Niaje, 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 mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shneda himself na niko hapa kwa ajili ya kudropishia stori zote kale ambazo zimetokea siku ya leo kutoka ndani na nje ya Tanzania. Na leo kupitia stori za Bongo tunaruka na stori ambayo inamuhusu Amber Rutty, mumewe Said Bakari pamoja na James Charles maarufu kama James Delicious. Na siku ya leo bana, ilikuwa ni siku yao ya hukumu kutokana na Amber Rutty na mume wake video zao zisizo na maadili kusambaa katika mitandao ya kijamii. Sasa nikinukuu taarifa hiyo inasema kuwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imemhukumu msanii Rutufia Abubakari maarufu kama Amber Rutty na mumewe Saidi Bakari pamoja na James Charles maarufu kama James Delicious kulipa faini ya milioni 11 ama jela miaka 5 baada ya kutiwa hatiani kwa makosa manne ikiwemo kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya baada ya mahakama hiyo kujiridhisha pasina kuacha ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka. Sasa nikimnukuu hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya anaeleza kuwa nimezingatia hoja za pande zote mbili na athari za makosa haya. Ni kweli washtakiwa wote ni vijana na wanategemewa. Nimeona mshtakiwa wa kwanza anajutia kutokana na mazingira kesi hii, adhabu yake ni miaka 30 kila kosa, ambapo nikiwafunga nitawapoteza kabisa. Hivyo kwa mazingira mliyoyasema na lengo ya adhabu hii ni kujirudi. Mshtakiwa wa kwanza utalipa milioni 3 ama jela miaka 5 ambaye ni Amber Rutty. Mshtakiwa wa pili utalipa faini ya milioni 3 ama jela miaka 5 ambaye ni mume wa Amber Rutty Saidi Bakari, na mshtakiwa wa tatu atalipa milioni 5 ama jela miaka 5 ambaye ni James Charles maarufu kama James Delicious, na adhabu hizi zitaenda sambamba. Kwa sasa wote wapo mahabusu hadi watakapolipa faini hizo. Sasa hivi hapa ni vipande tu vya baadhi wakiwa mahakamani, wanatoka mahakamani, wanapandishwa kwenye gari kupelekwa mahabusu, na kipande kingine cha video kinamwonyesha mama wa James Delicious akiwa analia baada ya hukumu hiyo kutoka. Mimi hapa naitwa Shneda himself. Hii hapa ilikuwa ni YouTube channel ya EastAfricaTV.